Kampeni za amani, na hii ni baada ya kupanda kwa joto la kisiasa, huku wakidokeza kuwa ni jambo la aibu kuona wanasiasa wanatoa semi za kuvuruga umoja katika taifa la Kenya. Aidha, amewataka waumini wa dini hiyo kutilia mkazo mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dishon Amanya kutoka kaunti hiyo ya Bungoma na mengi zaidi.
Wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd.
Huku sherehe za mfungo wa Ramadhani zikiendelea, waumini wa dini ya Kiislamu hasa viongozi wametoa wito kwa wanasiasa kueneza siasa za amani na hata kuwa makini na matamshi yao wakati wa kampeni.
Na kila wakati tukijua tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, tunakuwa na imani ya kuwa sisi tutakuwa watu wasafi, hatutakuwa watu wa kufanya makosa, watoto wetu hawatafanya makosa, wasichana wetu hawataenda kwa njia mbaya. Hii ni mwezi wa kusafisha watu na roho yao iwe safi na wamjue Mwenyezi Mungu ni nani. Maana wakati hii ukikosa tayari wewe umekosa mambo makubwa sana, kwa sababu hii ndio mwezi ambaye inatakikana Muislamu yeyote afunge. Uko na uwezo, hauna uwezo, ufunge.
Kwa mujibu wa Isa Ambwere ambaye ni mwenyekiti wa maimamu kaunti ndogo ya Bungoma Kusini, amedokeza kuwa baadhi ya wanasiasa wameanza kutoa semi ambazo huenda zingechochea mgawanyiko katika taifa la Kenya.
Kuna wale ambao kwamba wanapenda ustaarabu, kuna watu ambao ni ustaarabu wao, yeye anangoja siku ya kura, anaenda anapiga kura yake kiheshima. Tusiwaharibie watu kama hao, tukaweka kwa watu wabaya. Nafikiri hiyo ndio wasiabu kubwa ya sisi ambayo kama tunapeana kama jamii muslimina hapa Bahati Mosque, nikiwa mimi ndio organizing secretary wa Imams Councils of Preachers, Imams and Preachers Bungoma. Tunatoa wasia wetu, kila anayesikia popote, mtu atakayesikia, hata si Uislamu, hata yule ambaye kama si Muislamu, tunaeleza mambo ya kumwogopa Mungu. Tumwogopeni Mungu tukijua kwamba Mungu yuko, na katika wale ambao wanafanya fujo, fujo ya Mungu ni kali. Utafanya fujo yako, utapanga mpango kupiga, Mwenyezi Mungu atakuteremshia bomu yake, hautaiweza. Kwa hivyo tuliza ball, tuliza hasira zako, nenda utaratibu, uwanja ni mdogo. Hivi ndio tunaeleza inshallah.
Hata hivyo, maimamu hao wametoa wito kwa waumini wa dini hiyo kuzingatia kanuni za dini wanapoendeleza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakielezea umuhimu wa mwezi huo mtukufu.
Kwa hivyo na vile vile pia tunahimiza wanasiasa, mweleweni kwamba nyinyi ni wanadamu na Mungu pia anawahitaji nyinyi. Nyinyi sio mashetani, nyinyi sio majini, nyinyi pia ni wanadamu na Mungu pia anawahitaji. Kwa hivyo pia nyinyi tunawahimiza wanasiasa wale wa Kiislamu, shirikianeni na Waislamu katika ibada, mjenge imani yenu. Wale wa Kikristo, nendeni makanisani mkiomba, msiende makanisani kwa lengo la kuomba kura, mbali nendeni makanisani muombe Mungu awasaidie, ili lengo lenye la kuomba kura liwe ni lengo ambalo kwamba liko na msimamo na liko na malengo ya kusaidia watu.
Na Musia Kabambe kutoka kwa viongozi wa kidini.